Salamu alaikum Mwalimu Zota.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni.
Asante. Unavyotuona hapa ndugu yangu, sisi tumekuja hapa tuna shida kama unavyotuona. Nina ndugu yangu hapa nimemleta umsaidie, ana shida.
Karibu.
Asante. Ni kweli mimi nimekuja nina shida. Shida yangu mimi nina mwanaume. Kwa kwamba nina mwanaume nahitaji huyo mwanaume ni mdhibiti. Yaani anihudumie kwa kila kitu na sio kunihudumia tu. Nahitaji yani tufunge ndoa kabisa, niwe mke halali. Ndio na shida hiyo. Naomba unisikilize na unisaidie.
Nataka kuoe.
Ndio.
Anaitwa nani?
Urembo.
Urembo. Huyu mwanaume inaonyesha aishi na mwanamke tena wa halali. Ndivyo eh? Sawa, tuachane na hilo. Hili jambo linawezekana, ila kwa sharti moja tu, inahitajika ipatikane nguo yake ya ndani. Inawezekana?
Sawa, nitajitahidi kwa hilo.
Kwa hiyo mwalimu, hiyo nguo ikipatikana tu kila kitu kitakaa sawa.
Jambo litakuwa limekwisha kabisa. Cha msingi ipatikane nguo ya ndani ya huyu mwanaume, ni ya kwake ya ndani.
Unajua kwamba nilikumisi.
Hilo tena ndio maana unaona saizi niko hapa. Nimetii wito wako, au sio bibi? Najua nakuja kupata mimi hamisi mambo yangu.
Hapa ndo kwake, burudani zipo zimejaa kama zote.
Okay. Vipi kwanza vichechai? Vipo tayari vichechai?
Ipo havikosekani, vipo.
Okay.
Lakini kuna kitu kimoja hamna.
Kipi tena hicho?
Matunda ni muhimu sana.
Sasa tunafanyaje kuhusu hayo matunda?
Inabidi sasa nikakufuatie.
Sawa, si gengeni tu hapo. Basi fanya haraka.
Basi sasa hivi sitochelewa.
Basi fanya haraka bwana. Si unajua tena muda wenyewe huu.
Muda wenyewe ndio.
Nakuhitaji.
Si unajua pia nimekumisi.
Wewe.
Basi sitochelewa.
Haya. Haya bwana.
Vipi shoga yangu, mbona usiku?
Mwenzangu ile jambo lishafanikiwa. Shemeji yako ameshakuja hivi, nimemwacha huko nyumbani. Si unajua tena. Nimemwambia muda ule nimemisi. Baada ya kumisi kasema nakuja, kwa hiyo ameshafika huko nyumbani.
We.
Na ule mzigo wetu huu hapa.
Mambo mazuri shoga yangu.
Kwa hiyo nakusikiliza wewe.
Kwa hiyo sasa umemwachaje?
Nimemwambia tena naenda hapo, si unajua tena shemeji yako anavyopenda kula vitu vitamu. Kwa hiyo nimemwambia naenda hapo gengeni nikamchukulie matunda, ndo kaniruhusu. Kwa hiyo nakusikiliza wewe.
Tuondoke shoga yangu.
Kama mlivyoona, kazi yangu mimi nishaimaliza. Kwa kazi ni kwako bibi, sawa? Hakikisha hii nguo anaivaa. Msijui umeelewa? Na kishaivaa tu nguo, basi jambo lako limekwisha. Wewe shida yako si ndoa?
Ndio.
Akuoe.
Ndio.
Na nilivyoangalia katika ndoa yake ina migogoro, si ndio?
Ndio.
Basi jambo lako limekwisha. Hii nguo aivae, hakikisha anaivaa leo. Sisi tumeelewana? Na kishavaa hii nguo tu, kama nilivyowaambia, kazi itakuwa imekwisha.
Sawa.
Chochote utakachokiongea, lolote utalomwambia, atakuwa anakusikiliza wewe tu, hakumbuki hata nyumbani kwake. Sio, umeelewa?
Nimekuelewa.
Shika hii nguo. Tumeelewana vizuri eh?
Sawa, mimi nitashukuru sana. Yaani nashukuru sana kaka.
Karibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Sawa.
Shoga yangu. Jambo ndo kama hivyo mwalimu alivyokuelekeza. Kashamaliza kazi yake. Na kama ulivyosema leo ipo kwako, kwa hiyo hakikisha haondoki ili ukamilishe hiyo kazi. Kwa hiyo usiniangushe.
Basi sawa, najua sitokuangusha. Kipenzi, mbona atoka nje tena?
Nashangaa ni muda umeenda, maana nimepitiwa mpaka na usingizi, nageuka naona bado kimya, nikaona nije kuangalia vipi.
Nilienda genge la pale mbele nikakuta amefunga. Ikabidi niende la kule mbele. Kwa hiyo nimepata.
Kwa hiyo vipi, umefanikiwa?
Nimefanikiwa.
Basi vizuri.
Kwa hiyo tunaweza tukaingia ndani, twende kipenzi.
Sawa.
Wewe tokea umetoka jana unanijia sasa hivi asubuhi. Hivyo unaweza ukanijibu kwamba umetoka wapi na ulilala wapi siku nzima?
Mke wangu, sisi wanaume. Sio wanaume muda wote tupo katika hali ya kutafuta. Si umenielewa? Unaenda kazini, mama umepigiwa simu huku kuna kazi nini, unaenda unafanya, unakuta muda umeenda, muda kurudi nyumbani umefika, unashindwa kurudi nyumbani lakini upo kazini. Ndio maana narudi, niweze kuingia ndani tukakaa tukaongea. Sio lazima tuongelee mlangoni.
Hivyo unachukulia hizi tu. Yaani unachukulia hizi tu na unajua kabisa wewe ni mume wa mtu. Unatoka hapa tokea umetoka jana mume wangu unakuja saa hizi asubuhi. Alafu nakuuliza unaniambia sijui tuongelee ndani.
Wangu. Sasa maongezi sio lazima tuongee hapa mlangoni. Sisi tuongelea ndani tu, tunajigana kukaa hapa mlangoni kuongea maneno kama haya.
Umeshindwa kuniaga kwamba mke wangu mimi nimepata dharura hivi hivi, nimepata kazi naenda kazini. Haya wewe unaondoka tu kimya unanijia asubuhi saa hizi. Kuna maana gani?
Ndio maana nikakwambiaje, mambo mengine sio tunaongelea ndani, tuingia ndani tunaongea.
Hapa uingii ndani. Yaani hapa paka uniambie umelala wapi, umetoka wapi saa hizi ndio utaingia ndani.
Sasa unaponiambia ndani sipiti, si nini, nashindwa kukuelewa. Alafu labda nikukumbushe kitu kimoja. Unajua humu ndani sasa hivi hakuna amani. Ndani kumekosa amani, hakuna amani kabisa. Mimi napataje nguvu ya kulala nyumbani kwangu? Ni mara 10 ninavyolala nje ya nyumbani kwangu najikuta nina amani na napata usingizi. Ndio maana wakati mwingine naona haina haja ya kurudi. Nenda kwa washikaji, nikifika nafanya shughuli zangu, usiku umenikuta kwa jamaa zangu nalala. Nakuwa na amani kuliko kuja kulala nyumbani. Fujo, vurugu, talaka, kugeukia huku talaka yangu, kugeukia huku talaka yangu. Huo usingizi unaopatia hapa. Ni mara 10 hata ninavyolala nje kidogo usingizi unapatikana. Usijisaulishe mke wangu. Wewe ndio unavunja amani humu ndani. Huna maongezi mazuri na mimi na huna furaha na mimi. Mimi napataje nguvu ya kulala nyumbani kwangu bana? Vitu vingine ukae mwenyewe uvifikirie. Sio unatoa lawama. Yaani wewe ndugu yangu huna unachowaza zaidi ya pombe. Yaani wewe pombe pombe na wewe. Yaani kama umekula kiapo kwenye pombe. Hivi unakaa unafikiria maisha yako kweli? Eh? Yaani inafikia hatua mpaka unajikojolea kweli? Unalewa mpaka unajikojolea? Hivi uone aibu? Unanitia mashaka sana. Hivi sidhani hata kama familia yako unaweza ukaihudumia vizuri kwa staili hii. Unaihudumiaje familia kwa hali hii? Eh? Mtoto wa kiume umelewa, ujielewi, unajikojolea. Uko kwa ndani si kama usalama huko huko ndani.
We jiheshimu, alafu usifanye yaani vitu kama uvijui vile. Umeelewa si vizuri? Sikiliza nikwambie madevu, yaani bora mimi hapa ambaye anakunywa kwanza, subiri kwa ngongo vile mawana. Bora mimi hapa ambayo naye kunywa pombe na lewa kila siku chakali chakali. Bwana, najikojolea, najinyea. Yaani ni bora mimi, sio wewe. Unajua wewe unachokifanya wewe unaona kama ukioni, unajitawala, unajisahau, si ndivyo? Sikiza nikwambie, ni bora mimi ambaye ninajikojolea, hata nikienda kwa Mungu kidogo dhambi zangu zitakuwa kidogo labda chini ya ugoko. Wewe utapata tabu sana. Unajua wewe ndio utakuwa kwanza kabisa ni kuchoma moto, kutokana wewe ni mzinifu. Umeelewa? Sina sana. Wewe ni mzinifu sana kwa wake za watu, mpaka watoto wadogo wa makamo makamo unawapanga panga, unakosea. Umeelewa? Sijui. Yaani mimi mitungi nitazidi kunywa kutokana na kunywa mimi kwa pesa zangu, na Mwenyezi Mungu atazidi hivyo hivyo, anakuombea hivyo hivyo ambayo nafanya, lakini hata kama nikienda dhambi zangu zitakuwa chini ya ugoko, lakini sio kwa ule mlevi. Eti mlevi tena mpaka anachanganya, sio kwa ule mzinifu, kwa wake za watu mpaka watoto wa makamo makamo. Mpaka.
Kaka,
Unatoka wapi sasa?
natoka nyumbani na madrasa.
Mbona una vitabu?
Vitabu nimeacha madrasa.
Umeacha vitabu ya shika zawadi zako hizo.
Hizi nguo kaka umenunua wapi? Kaka, hizi nguo mbona zinanukia sabuni, umeiba eh?
Kwa dadangu kali yako huko nguo zimeisha mpaka unaniuliza mimi nguo nimeiba au vipi?
Hizi nguo zimevaliwa. Kaka, hizi nguo umeiba. Mimi sivai nguo zilizoibiwa. Shika nguo zako.
Kwa hiyo kali yako imeisha maduka dadangu mpaka unaniambia nguo nimeiba.
Sivai nguo zako hizo za wizi.
Eh, unaita dharau sasa hivi au vipi? Kwa mara kibao unapokuletea nguo zawadi na kila kitu unajua kama nimetoka kuiba tu.
Kaka, hizi nguo zinanukia sabuni kabisa na zimefuliwa. Hizi nguo zinanukia sabuni. Kaka, hizi nguo umeiba. Na kujua vizuri kaka yangu.
Unaita dharau sasa hivi dadangu.
Nguo za wizi mimi sichukui, baki na nguo zako, mimi naondoka.
Wewe dadangu wewe.